Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi. Kullukum tadkhuluna aljannata, nyote peponi mtaingia. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye amekataa. Mtu akikataa basi. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wa radhiyallahu ta'ala anhum wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man aba ya Rasulallah, ni nani huyo mtu wa ajabu atakayekataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii katika maisha huyo atakuwa akaingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi, kwa maana atakayenipinga, faqad aba, ndiyo aliyo kataa. Maskini. Tizameni fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kinywa chake kilivyokuwa kinaogopa na kutamka kuwaingiza watu motoni. Anasema wazi kabisa, walipomuuliza waman aba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Akasemaje? Man ata'ani, atakayenitii mbele, dakhala aljannata, ataingia peponi. Atakayenitii ataingia peponi, atakayenitii. Lakini waman asani, na atakayeniasi, ilikuwa asemaje? Dakhala nara au dakhala jahannama. Hakusema hivyo, hakusema ataingia motoni, kasema huyo kakataa. Hii ni huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ile kusema mtu ataingia motoni hakupenda, hakupenda kabisa. Jumla ilikuwa sasa, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar. Ndio ilikuwa vizuri. Mwenye kunitii ataingia peponi na mwenye kuniasi ataingia motoni. Lakini hakusema ataingia motoni, kasema kakataa mwenyewe kuingia peponi. Kule kumtia yeye motoni kwa ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaona hata ana huruma na sisi. Mswalini basi Mtume Muhammad. Yani humo ndo unapata zile miza za bwana huyu, basharun la kalbashar. Ikisema basharun la kalbashar, maana yake ndio hiyo. Sio mimi na wewe tunavyoingizana motoni na peponi. Kila kukicha unamtia huyu peponi, huyu unamtoa, huyu unamuingiza. Laanatullahi alai, wewe bwana unawalaani watu nini bwana? Kwa sababu tu ya kuswali au kwa sababu umemwona mwenzio kidogo kateleza. Shekhe, usiteleze kwa watu. Ukiteleza tu huyo muuni mkubwa huyo. Usimwite mtu muuni, usimwite mtu mshenzi, usimwite. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sababan wala la'anan wala fahashan wa kana yaqulu inda alma'tabati ma lahu tariba jabinuhu au wama bisahibikum tariba jabinuhu. Mswalieni basi Mtume. Hadithun sahihun. Sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuwa mtume ni sababan. Nani? Waliosoma lugha ya Kiarabu hapa na wakumbusha kitu. Sababan tafsiri yake hakuwa ni mwenye kunasibishiwa matusi, hakuwahi kunasibika na kutukana.
Sio hakuwa mtukanaji, yani hata ile nisba kwamba huyu ni cha matusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, hakuwahi kumtukana mtu. Ndio sababan, wizani wa faal kama ile Allahu faalun lima yurid, ananasibishiwa kufanya anachokitaka. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam hakuwa sababan, hakuwa ni mwenye kunasibishiwa matusi, hakuwahi kumtukana mtu, wala la'an, wala hakuwahi kumlaani mtu kusema laanatullahi fulani, kafiri mkubwa. Poleni. Wala fahashan, wala hakuwa ni mwenye kuwatia watu katika mambo ya fuhsh, maasia, na yeye mwenyewe hakuwa mtu wa maasia. Sasa alikuwa mtu gani? Mtu wa hivyo, hata kumwambia mtu mshenzi wewe. Mimi na wewe tangu tuzaliwe tuna maneno mengi, tukiwekewa mafungu matusi ni mengi zaidi kuliko maneno ya busara. Imefikia pahala mtu hata ukitaka kumsifia mtu unamsifia kimatusi matusi. Ah, jamaa kafiri yule, ujue hivyo ndo kafanya jambo limempendeza mtu. Ah, bwana sio bwana jamaa mshenzi sana yule, maana ndo anacheza mpira sana, ndo kalipunguza punguza kidogo. Ah, kiboko. Kiboko ni jina la mnyama hivyo, kiboko kweli kweli yule. Ah, wewe jamaa mpumbavu sana, ndo anakusifia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Kwani ilikuwa hatokei mtu akaifikia pahala anataka kumlaumu? Msikilize huyu anasema mwenyewe, anaohadithia hadithi, anasema wakana yaqulu inda almataba ma lahu tariba jabinuhu, ndo anamlaumu mtu hivyo. Ah, ana nini huyu bwana? Ndo kishafanya jambo baya, anataka kumlaumu. Vipi jamaa yenu, mbona kalitia mchanga paji lake la uso, mbona kajitia mchanga? Ndio kisha laumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kisha waje. Lakini na wewe kwenda kulaumu sallallahu alaihi wasallam, hakuwa laan, hakuwa fahash, hakuwa sababu. Hata kuutamka kwamba umma wake utaingia hakuwa. Kullukum tadkhuluna aljannata, nyote mtaingia wapi? Peponi. Mungu atutie peponi. Illa man aba, isipokuwa mwenye kukataa yeye mwenyewe kuingia peponi, lakini nyote pepo yenu. Maswahaba akamuuliza, wa man aba ya Rasulallah, ni nani huyo atakayekataa? Akasema, man ata'ani dakhala aljannata, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asahani faqad aba. Jamani, samani no, basi kakati sawa sawa, eh? Kwa hiyo tusiwe tunaingizana motoni na peponi. Sisi tunatakiwa tukumbushane, tushauriane. Kutiana tiana motoni kila wakati sio vizuri, eh? Juzi nimeswali pahala Ramadhani hii katika ziara ziara zangu za hiyo kazi yangu mpya huko, nazunguka misikitini. Basi imamu bwana, nimeanza kumsikia imamu anawakatisha watu tamaa. Imamu ana baada ya stauf, nyosheni safu zenu vizuri, tukae vizuri jamaa, tukae maana tuna wageni, tuna wageni msikitini. Unajua wageni maana yake nini? Wale watu wanaoswali Ramadhani mpaka Ramadhani, anawaita tuna wageni, kaeni vizuri jamani, viatu vyenu, maana tuna wageni. Imamu sikumwacha, nilikaa naye nikamwambia usifanye hivyo. Hawa jitahidi uwe nao tu, watafutie lugha nzuri, kwa sababu wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kwanza inatakiwa ushukuru hawa kwa wao kuingia msikitini, kuwa nao na maneno mazuri, kuwa na maneno ya laini. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum washawirhum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sawa sawa sawa,
Wallahu yuhibbu, wallahu yuhibbu.
yuhibbu. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kiongozi wa da'wa, anaambia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Shekhe, unatakiwa uwe laini kwa watu. Shekhe, uwe na tabia nyororo kwa watu. Shekhe, watakusema, watakupiga, watakutukana, na wakati mwingine unaona wanafanya mambo ndivyo sivyo. Kuwa laini, fa'fu anhum, wasamehe, lakini washawiruhum, na shauriana nao. Wewe unawaambia wageni hao wasamehe. Wageni vipi sasa? Kaa ushauriana nao, jamani, afadhali mmekuja sasa, mmeona msikiti wetu namna ulivyo, mnaongea ongea, na kama inawezekana hata mmoja katika wao unamuongeza katika kamati. Kila siku nakupeni kisa cha mmoja katika wanachuoni wa nchi yetu hii hii, ninavyo vingi, lakini hichi nishawahi kuwa hapa. Miongoni mwa wanachuoni waliokuwa na tabia za kimtume mtume, aliwahi kwenda pahala, alipofika huko watu wakampokea kwa sharafu yake na uchamungu wake, lakini pale walipomfikishia katika nyumba ya kupanga ya ghorofa, chini huku kuna mwenyeji wao au mpangaji mmoja hana habari ya kumjua nani shekhe, shekhe ndo nini, hawamjui shekhe wala Jibrili, wao wanaishi na maisha yao tu. Yule shekhe mtukufu karibishwa pale, wao ile gorofa ya chini, kumbe siku ile ilikuwa wana ngoma yao ya mabaradhuli. Mnajua mabaradhuli? Mabaradhuli aka mashoga. Wakacheza ngoma zao chini, wanaume watupu. Tumeelewana? Mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja mbele, wanacheza, inaitwa sumsumia. Yule mwenyeji wa shekhe alikasirika kweli, akapanda juu akaambia shekhe, kwa kumjua yule shekhe dua yake kun fayakun, akaambia shekhe, waombee dua hawa, walaani mara moja. Akamwambia ngoja nimwombee Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu anaomba, Mwenyezi Mungu, kama ulivyowafurahisha leo hawa, na kuomba ukawafurahishe akhera vile vile. Msalim Mtume Muhammad. Leo si wanafurahi, wanaona raha, na nakuomba Mola wangu na akhera pia ukawafurahisha hivi hivi. Watu sisi tunataka atandike dua moja tu wafe wote, anawaombea furaha tena akhera. Basi mchache katika wao alikuwa muadhini, ile dua ilivyokuwa makubuli. Mchache katika wao katika daraja alikuwa nani? Dua ilivyowageuza. Manake utaenda kufurahi akhera kabla ya kugeuka kuwa mwema. Unaweza kwenda kufurahi akhera bila kuwa mwema? Shekhe huyu manake kaombe, Mwenyezi Mungu wageuze hawa wawe wema ili wakafurahi akhera. Ndio kazi yako wewe unaoswali kumwambia asoswali. Kazi yako wewe unayejiona dini umeishika sana kumuombea asokuwa na dini. Sio unakuwa mkali mkali tu. Utawafukuza wangapi? Utawakataa wangapi? Na dunia yenyewe ndio hii. Lazima ufike pahala uombe kwenye ukimwomba Kabisa. Tumia hata lugha nzuri. Siku moja hapa hapa mimi niliona tukio hapa. Nimekaa katika kibaraza kile, na huku kwetu kama unavyojua tuna shule. Alikuja mzazi mmoja kwenda shule kumchukua mtoto wake, au alikuwa na haja na ofisi ya shule. Akashuka mama mmoja kwenye gari, hivyo alivyovaa, hatari. Basi mmoja katika watu hapa hapa namkumbuka, namstiri, akatoka mbio kwa hasira kuona yule mwanamke kashuka kwenye gari, na eneo hili ni eneo la msikiti na uvaaji ndo ule. Sawa. Akaambia, mama vipi, mbona unaingia msikitini uchi? Ah, ndo njia ya kulingania hiyo. Yule mama akaambia, we unaujua uchi we? Bwana, watu wa picha msiweke hiyo, make na utaja vitu vingine na nyie pia mwe na stara, lakini hapa kwa sababu tuko darasani, umeelewa? Na yuko wapi Babdeo? Yuko live eh? Ah, wewe twende hivyo hivyo. Nao wako darasani. Akaanza kumpandishia sketi amuonyeshe uona ni wenyewe. Alikimbia yule jamaa mbio. Nikamwambia, umeona umekosea. Sasa shekhe, hatari bwana hapa msikitini. Nikamwambia a, watu hawafanani. Unavyouthamini wewe msikiti na unavyoujua na unavyouheshimu, sio kila mtu hivyo. Mnawakosa watu katika njia zenu za dawa. Kuwa na hikma. Muda si mfupi imeshuka gari nyingine, ikashuka mtu kama vile zaidi ya vile. Nikamwambia kazi hii nafanya mimi, shuhudia ninavyofanya. Nimemwacha kaenda, nimemwacha kwanza aende huko, kakaa huko. Wakati anarudi mimi nikahamia kule kwenye miti, nikaanza mimi, salamu alaykum mama, salamu alaykum salamu imam, kumbe ananijua. Wa alaykum salam, habari za huko? Salama. Nikamwambia dada umependeza sana kweli eh? Nikamwambia hasa ukijitanda utazidisha kupendeza. Ala, kumbe anao mtandio katika handbag yake, akautoa akajitanda. Nikamwambia unaona mambo ya? Nimeanza kumsifu, kafanyaje? Umependeza, mashaallah, umependeza sana La, kweli. Asante, lakini ungejitanda ungependeza vizuri. Kuweni na njia hizo. Kweli inafika pahala unakereka, lakini walkadhimina alghaidh wal, Mungu anawasifu watu wema. Mmoja katika sifa zao ni kadhimina alghaidh, hasira zao wanazizuia, jazba zao wanajizuia. Huwezi ukafanya kazi ya dawa kwa jazba jazba, huwezi kumpata mtu, watu watakukimbia. Kuwa na hikma, kuwa mpole, kuwa na muda sawa sawa. Wamekufukia, wamebadilisha, wamefanya kufukiwa kunaitwa kuzikwa, ndo wamekuheshimu. Au kukustiri. Mtu anastiriwa katika mashimo, mtu anastiriwa kavaa suti ndo kastiriwa ndani ya shimo, umemstiri, mmemtupa huyu. Mmenielewa vizuri eh? Watu wanakaa tena wanajadili, he jamani, he tukaeni hapa, ndugu wa marehemu, sio ndugu wa Walidi, ndugu wa leo Walidi kisha kwa marehemu. Haya, tukaeni jamaa, tuangalie tumemzikaje ndugu yetu. Hawana habari na wewe, wanashughulikia mipango yao ya maziko. Ndio sote tunatakiwa tuwe huru wa kufikiri, tuwe huru wa yani ukifikiri hiyo vizuri ndio unakuwa huru, ukijikataa hayo ndio unakuwa mtumwa. Lazima ukubali kufikiri hayo kila wakati, kila sekunde, ndio utaishi vizuri hapa duniani. Lakini kama unayakikujia unayatupa, unaishi vibaya vibaya tu. Mungu anakataa pale, wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa. Na sehemu ya pili hii, sehemu ya ngapi? Ya pili. Na humu ndio wachunguzi wa mambo akakwambia kweli siku hazirudi, siku zinakwenda tu, na kila mmoja ana siku zake. Wengi wetu tuna miaka 60, 70, wengi wetu. Na sana sana Mtume anasema wakalilu ma yatajawaz dhalika, wachache watakaovuka miaka hiyo. Na unaweza kutajiwa miaka 60 ukaona siku nyingi. Ni siku 21,600 siku. Mungu anakupa siku 21,000 Na 600 ndio miaka 60. Sasa kurudi nyumbani leo ukapiga hesabu, katika 21,600 zangu zimebaki ngapi? Usiogope, ndio utakaa vizuri sasa. Si sasa ukisafiri nchi ya watu unaangalia visa. Jamani, mimi karibu visa yangu nifanye inaisha, unafanyaje? Unarudi kwenu. Sasa hapa mbona umepewa visa uikagui kagui visa, ikague kague visa yako zimebaki siku ngapi katika 21 siku 21,000. Mzee zimebaki ngapi? Kwani una miaka mingapi? Ngoja tujue hapa. Wewe una miaka mingapi? Nataka tujue tu, ndio tuko tunasoma. Mursalina miaka mingapi rafiki? Yaani wewe chukua ile miaka, fanya hesabu ndogo tu. Mwaka mmoja una siku 360. Fanya, wacha ile mwaka mrefu. Fanya mwaka mmoja una siku 360. Hiyo 360 mara 60. Umeelewa? Alafu gawanya tu. Utaona una siku ngapi zimebaki. Kuna watu hapa naona wana siku, kuna wakina sisi hata siku 4,000 hazipo. Siku 4,000 hatuna. Mursalina atatuambia sasa zimebaki siku zake ngapi? Ndio ucha Mungu huo. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin au abili. Mtume anasema kaa duniani kama mgeni, kaa duniani kama au mkata njia, usikae kama mwenyeji. Kaa kigeni geni. Na mgeni anakaaje? Akienda kwa watu anajua siku zote atafanyaje? Ataondoka, atarudi kwao. Nimeona leo tuyasema maneno hayo. Siku ngapi Mursalina? Ana kitu. Mursalina ana siku 2200. Unaona hesabu? Haya baba, beba beba tena. Mungu akutawilishie. Hiyo ndo sawa. Yaani ana 2200 tu. Hapo ilobaki ni ziada. Na wewe piga hesabu, hesabu nilokupa hiyo. So unajiachia tu, unajishaua hizo bwana. Sasa piga hesabu sasa na miaka mingapi hiyo? Siku 2000. Miaka mingapi? Hamna kitu. Tu unajisahau bwana. Kisa tu umewekewa biriani mbele unakula, macho yanakutoka. Ndio Mtume Muhammad anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhati, kithirisheni kumkumbuka mkataladha. Mkataladha kumkumbuka ni kama haya tunayoyasema leo. Darasa yetu ni hiyo Usiogope, ndio ukweli wa mambo huo.